Msikilizaji, tunakukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu lenye uweza na nguvu litakalobadilisha maisha yako, yakiletwa kwako na Mheshimiwa Nabii GeorDavie.
The saints go marching in. Oh, when the saints go marching.
Na leo somo hili tunaendelea nalo, vizazi saba vilivyobarikiwa, sehemu ya 4B, na tutamwangalia Yusufu sehemu ya pili. Powerful. Itakuwa somo la baraka sana leo. Nitakufundisha point 5 kwa haraka siku ya leo kuhusu vizazi saba vilivyobarikiwa. Nitaanza kugawa haya maandiko mara moja, lakini maandiko haya yako kwenye point tofauti tofauti. Point ya kwanza nitakayoiongea, andiko lake linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9 hadi wa 15, halafu tutaruka tutasoma mstari wa 23, tutakuwa tumemaliza. Narudia tena, Mwanzo sura ya 40 mstari wa ngapi? Wa 9 hadi wa ngapi? Alafu tutaruka tunaenda wa ngapi? 23. Sawa, umenisikia vizuri. Pointi ya pili tutasoma Mwanzo sura ya 41 mstari wa 8 hadi wa 40. Na ni maneno mengi kidogo, lakini tunaweza ama kila mmoja akayasoma tu kama yalivyo ninavyoyataja, ama mkaweza kugawana mistari kadha wa kadha katika kila point ili kuweza kwenda na spidi ya tofauti. Point namba 3 tutasoma Mwanzo 41 mstari wa 41 mpaka wa 49. Namba 4 tutasoma Mwanzo 41 mstari wa 50 hadi wa 52. Point namba 5 tutasoma Mwanzo 42 mstari wa kwanza hadi wa 24, na pointi hiyo hiyo tutasoma tena Mwanzo 50 mstari wa 14 hadi wa 21. Ndio mwisho hapo. Mwanzo 50 mstari wa 14 hadi 21. Sasa pointi zenyewe nitakuwa naongea huku nazizungumza na kufundisha, na ndio utakuwa unazielewa moja kwa moja, na huku tunasonga mbele. Nimesema somo la leo ni la baraka. Kwa hiyo nataka sasa tuwe tayari. Tuko vema? Tumejifunza kuhusu Yusufu tayari sehemu ya kwanza, yani tulipokuwa na somo hili la vizazi saba vilivyobarikiwa tulijifunza sehemu ya 4a. Point ya kwanza nilikwambia Yusufu alipendwa kuliko ndugu zake wote, na kwa sababu hiyo walimchukia. Point namba 2 nilikwambia ndoto ya kwanza ya Yusufu ilisababisha kuchukiwa zaidi na nduguze. Point namba 3 nilikwambia ndoto yake ya pili ilipanua mipaka ya kuchukiwa zaidi. Point namba 4 nilikwambia ndugu zake walipanga kumuua ili ndoto zake zisitimie. Point namba 5 nilikwambia Bwana alikuwa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Na Potifa alibarikiwa kupitia mikono ya Yusufu. Point namba 6 nilikwambia kwa kadiri Bwana alivyompandisha cheo Yusufu ndivyo majaribu yake yalivyolingana na cheo chake. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali, akamfanikisha. Na ndivyo Bwana atakavyokufanyia wewe. Bwana atakuwa pamoja nawe, atakufadhili, atakupa kibali na atakufanikisha. Sasa leo tunaenda Yusufu sehemu part 2 katika sehemu hii ya 4b ya somo la vizazi saba vilivyobarikiwa. Point ya kwanza, kabla hatujaianza, nataka nikueleze kidogo tulipomalizia ya kwamba Yusufu, tulimalizia kwamba Yusufu alikuwa nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Potifa. Na tulimalizia ya kwamba Yusufu alipata majaribu aliyoyapata ambayo sitaki kuyarudia, kutokana na hali yake jinsi alivyokuwa na mkono wa Mungu jinsi ulivyokuwa juu yake. Kwa hiyo mara nyingi majaribu lazima yaje kwa watu ambao Mungu amewaridhia. Mungu akikuridhia kitu, majaribu lazima yatakuja kwako kwa kiwango kikubwa. Na watu hatufanani. Kuna wengine hapa mnafuata upako kweli kweli, lakini kuna wengine hapa wanafuata mambo yao binafsi, wanayajua wenyewe. Hatufanani watu. Ataendelea kuja tu, kuja tu, kuja tu mpaka ahakikishe kama amefanikiwa. Asipofanikiwa basi sizitaki hizi bichi. Naongea kwa herufi kubwa tu, hamna herufi ndogo. Sawa? Kwa hiyo ninapoongea hivi nikimwaga upako na nini, watu wanapokea miujiza kwa staili ya ajabu. Mwingine anakuangalia kama kipande cha keki, hakutazami kama mtumishi wa Mungu. Unaweza kumgundua mtu kama huyo kirahisi tu, ndio huyo alionyamaza kimya hapo kama amemeza chloroquine. Lakini kitu kilichotushangaza zaidi ni kwamba Potifa kama mkuu wa majeshi wa serikali ya mfalme nani? Farao. Sawa, tuko paka hapo, tunaenda pamoja. Potifa, Biblia inasema Potifa alimwamini nani? Yusufu. Alimwamini kabisa kabisa. Alijua Mungu anatembea naye. Lakini siku moja mke wake na makelele yake, tayari siku hiyo hiyo akamfukuza nani? Yusufu, akamsababisha aende kufanyaje? Gerezani. Maana hapo lazima upakumbuke, kwa sababu leo ndio tunashughulikia hapo. Akasababisha akaenda kutiwa wapi? Gerezani, maskini Yusufu, na kuandikwa kwenye magazeti. Tazameni basi huyu anaye bwana ndoto kakutwa na mke. Ndio tuliposoma. Kama ukusoma unatakiwa ukasome. Hapa kuna neno la Mungu, hamna keki hapa. Kuna upako tu hapa, hamna keki hapa. Kuna watu wazito kweli kuitikia. Hiyo amen imekuwa na matatizo kweli, yani ina maana umeathirika na neno hilo tayari. Tutajua maana yake dakika chache zijazo. Nitakuchomoa hapo leo. Nikwambie wewe ndio unaniangalia hivyo. Nikawachekesha siku ile, nikawaambia wanaume wapendeni wake zenu, lakini pia muwe mnapima mambo kwa haki. Yusufu mwangalie, Potifa alimwamini Yusufu. Mnakumbuka ule mstari? Potifa, Biblia inasema Potifa alimwamini Yusufu, alijua Mungu yuko pamoja na. Vipi anarudi kutoka kazini ghafla amegeuka na kumtia gerezani? Kwa nini? Yule Mungu aliyomwamini ameenda wapi? Baada ya masaa machache tofauti ya asubuhi na mchana. Inakuwaje? Kwa hiyo akina mama lazima mjue mume akikuoa anakupenda kwa ukweli. Lazima akupende kwa ukweli. Maana mimi nafundisha vitu vingi alafu naweka vitu vingi sawa kwa wakati mmoja. Na ndio maana ya nabii, yani unafanya kila kitu sawa. Wakati fulani Yesu alifanya miujiza mingi, watu walipoangalia wakasema, ah, amefanya kila kitu sawa. Yaani ina maana akachukua cha hapa kakiweka pale, cha kule karudisha hapa, cha hapa napo kakirekebisha, kila kitu kimekuwa sawa kabisa. Ndivyo inavyotakiwa. Sio unahubiri kitu kimoja tu umeng'ang'ania hapo tu, watu wanachoka, wanaanza kulala.
Huweki vitu vyote sawa. Lazima tuweke vitu vyote sawa. Wakati fulani Kikwete, wakati alipokuwa anagombea uchaguzi, mambo ya nini urais, ile mwaka ule wa mwanzo ule, alikuwa Mwanza, aliulizwa katika maswali, ule mchakato watu wanamuuliza kwenye TV, ilikuwa live kabisa kwenye TV. Mzee mmoja akasema, wewe naona wewe sasa tunasikia unapenda wanawake. Sasa ukiwa rais itakuwaje? Akuongea mengi, alisimama tu akasema, wewe upendi? Alafu ikaishia hapo. Ikaishia hapo. Nadhani ningekuwa mimi ningeongeza kidogo, ningesema na moja ya sera ya chama, nitakapokuwa rais tutashughulikia mahitaji ya kina mama na watoto na kuwatia ndani wote wanaowachukia kina mama. Nimewachekesha. Sasa tunaingia kwenye neno kamili. Hebu cheka kwa sauti. Mbona unakuwa namna hii lakini? Mbona unakuwa namna hii wakati ndio uponyaji unaendelea? Unajua watu wengine hamcheki, mnakuwa kama vile mmekula chloroquine masaa yote. Sijui siku hizi ni dawa gani kali chungu, lakini zamani enzi yetu ilikuwa zinaitwa chloroquine. Sijui enzi za siku hizi zinaitwaje. Usile chloroquine tafadhali, uko kwenye ngurumo ya upako. Matatizo yako yamebebwa sahihi yote. Haleluya, mpe Bwana makofi ya utukufu. Sasa naona baridi imewatoka. Sasa tunaweza kuendelea na kumwaga upako ukaupokea, maana ukiwa na baridi sana upako nao hauingii. Matatizo yanakuwa moja kwa moja. Lazima tuyakatie chini matatizo. Yusufu akatiwa gerezani. Nao mwangalie Potifa akiwa ni mkuu wa jeshi, yani kiongozi mkuu wa jeshi katika nchi. Inamaanisha nini kusema kiongozi mkuu? Yani wanajeshi wote katika ile nchi, yeye ndio kiongozi mkuu. Amemtia gerezani nani? Yusufu, mtu wa Mungu, kwa kosa ambalo hausiki nalo, lakini limepazwa mno, limepewa vipaza sauti, likawa kubwa mno mpaka Yusufu nafikiri akienda gerezani alijua mimi basi naona tena nimekufa tena. Lakini Yusufu Mungu alikuwa pamoja naye. Ngoja nikwambie tutakapomaliza sehemu hii ya 4B itakubariki mno. Yaani Mungu alikuwa pamoja naye hata katika hatua hiyo. Mungu hakumuonea aibu Yusufu. Alikuwa pamoja naye akaingia gerezani. Baadaye akamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu wa Misri. Yaani Potifa yuko chini yake. Mungu akujalie kuwa juu ya maadui zako. Oh, haleluya, haleluya. Potifa akawa chini. Sasa hebu sasa fikiria hiyo movie ilivyo. Fikiria Potifa usiku ule amekaa, mke wake anawasha TV hiyo. Kacha. Anasikia, anaona rais anamwapisha nani? Yusufu. Wote wanaangalia. Alafu anamwambia, "He, kawa mkuu juu yako. Tutaficha wapi nyuso zetu?" Na mimi nilidanganya siku ile. Ukamtia gerezani. Mume anasema sasa labda kwa nini ulidanganya lakini nikafanya mambo kama haya? Hebu angalia hiyo picha kwanza. Yusufu kawa mkuu. Anaanza kutoa oda. Na inabidi mkuu wa jeshi naye akampe saluti zake pale. Alafu Yusufu anamwangalia anamwambia, unakumbuka kwa neno la mke wako kanitia ndani, naweza kuwatia ndani wote wawili. Na nikiwatia ndani mimi nyie wote wawili hakuna tena mtu atakayewatoa, maana hapa ndo namalizia movie ya Misri. Wakati wangu wa kuinulia ume. Ongeza uzito wa makofi hayo kwa Bwana. Hallelujah. Na kuna vitu watu mnahuzunika, baadaye vinakuwa raha, inabidi ufurahi tu moja kwa moja. Moja kwa moja. Mwanzo wakati unapita kwenye mapito unaweza kuona inaumiza. Unajua ni kweli mapito yanaumiza jamani. Usiniambie nasikia raha wakati napita kwenye tatizo fulani, naumia. Waswahili wanasema unajikaza kisabuni. Ukijua Mungu akimaliza na hili nalo nitakuwa mtu bora zaidi. Wewe unaonaje mtu kama mimi naamka asubuhi nakuta nimeandikwa kwenye magazeti matusi. Afu gazeti watoto wangu wanasoma, kila mtu kwa furaha zake anasoma tu. Afu anasema, unaona? Nilikuwa nawaambia msiende kusoma, angalia, soma mwenyewe hapa. Unajisikiaje lakini? Inauma. Lakini Mungu akishakupa utukufu ukawa juu yao wote, maneno yao yanaisha kwa haraka tu. Kwa haraka kabisa yanaisha. Then yakiisha hamna mtu anayekumbuka tena. Ndipo utukufu wa Bwana umekuja. Unashuka, shuka, unashuka. Utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakimwomba Mungu, utukufu Bwana. There must be a glory somewhere. There must be a glory somewhere. Lazima kuna utukufu mahali fulani upo kwa ajili yako. Haijalishi mapito uliopita. Tena nataka nikwambie, kama baba yako kiroho, umewahi kumuona mzazi anamnyang'anya mtoto kitu, anasema leta hiki kitu ndio kinakuharibia hiki, alafu anaenda kukificha. Umewahi kuona kitu kama hicho? Na mimi kama baba yako wa kiroho na kunyang'anya ile hali ya kuwaza walinichukia, walinichukia, unaona walinichukia, na kunyang'anya hicho kitu. Nataka utazame jinsi ambavyo utafanikiwa, utakuwa bora zaidi kuliko jinsi walivyokuchukia. Come on now. Come on now. Oh, come on, come on, come on now. Nataka nione, uone jinsi utakavyokuwa bora zaidi. Sio kila siku unawaza kitu hicho hicho tu. Haifai namna hiyo. Waza na vitu vingine tayari. Anza kuona umefanikiwa. Anza kuona unaingia mahali kwenye sherehe fulani hivi, watu wote wanataka kujua, nani huyu tena anaingia sasa hivi? Hallelujah! Hallelujah! Unaingia kwenye sherehe mpaka kila mtu anajiuliza, amevaa namna hii, nani huyo aliyevaa namna hii? Hakika Bwana amekusababisha ukasahau yalopita. Hallelujah. Hey, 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 hey. I love this message today. Hallelujah.
Hiyo unaona na kunyang'anya hicho kitu, kwa sababu kinakuwa kama toi yako unachezea. Kila siku unawaza, wamenichukia, wamenifanyia ubaya, sasa nakunyang'anya hivi, alafu naenda kutupa huko mahali ambapo huoni. Kisha nakwambia anza kuona mafanikio, anza kuona wewe ukiwa mtu mpya tofauti na jana. See yourself as a better person, kama mtu uliye bora zaidi. Kuna vitu vingi vya thamani ndani yako hakika, na hutakaa uvitumie vyote mpaka unaaga dunia. Kwa hiyo anza kuvitumia angalau vichache ulivyo navyo, vifanyie kazi, vifanyie kazi. Anza kujiona uko bora. Ndio nikasema siku ile, watu wengi mnapokuja na wafungua namna hii, mkishafunguka, badala ya kuona kuna mafanikio, kuna hatua za baraka mbele yako, unaanza kuona tu unataka kuwa tu nabii tu basi. Wakati nabii umepewa, anza kuona kwamba umefanikiwa, una kampuni kubwa katika huduma hii, katika huduma hii. Kwa upako huu huu kampuni yako anza kuiona imekuwa, anza kuona jina lako limekuwa zaidi, na kwamba Mungu anakupa pesa kusupport kazi ya Mungu zaidi. Mtoto wako, kama una mtoto wa kike, anza kuona kwamba anasoma, anafaulu, anakuwa mtu wa maana mwenye cheo. Kama una mtoto wa kiume, anza kumuona naye anafaulu, anakuwa mtu mwenye cheo. Unajua kwa nini watu wanadharau mara nyingi watumishi wa Mungu au kazi ya Mungu? Kwa sababu watu wakishashindwa maisha, wakija kumwangalia mhubiri kama mimi hivi ninavyomwaga upako, basi wewe unaona na mimi acha tu, kwa sababu maisha yamenishinda, na mimi nianze kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio maana watu wanadharau kazi ya Mungu. Lakini kula upako, nufaika nao, jenga kazi yako, kuwa somebody, kuwa mtu wa heshima katika jamii. Then njoo kwa nabii, sema Bwana, mimi mheshimiwa nabii, nimefanya kazi zangu hapa, nahitaji unitamkie neno kwa sababu kesho naenda Marekani. Now, sasa hapo tunaongea level tofauti hapo. Anza kuona vitu tofauti. Jitazame ukiwa mtu mwingine. Hivyo ndivyo mimi ninavyowawishi, ninavyowatamania, ninavyowaonea shauku mkae katika ngazi hiyo ya baraka. Wangapi mnaahidi kwa Bwana kwamba tunadaka neno hilo na tutalifanyia kazi siku baada ya siku baada ya siku, tutaona tukipanda ngazi kwenda juu. Mpe Bwana utukufu zaidi. Haleluya. Kuna gazeti moja niliwahi kusoma, watu wa makanisani hao kilokole wanampiga vita askofu mmoja ambaye binti yake alifaulu kuwa Miss, sijui Miss Tanzania, sijui Miss nani, sijui. Nikashangaa, nikasema huu nao ni upumbavu wa level nyingine. Kwa sababu kwa nini binti yako akifaa asiwe Miss Tanzania? Kwa nini? Kuna shida gani? Kwa nini? Kuna shida gani? Ni kwa sababu mawazo ya watu ni machafu. Wanawaza tu atakuwa hivi. Kwa nini usiwaze atakuwa vizuri? Kwa nini usiwaze kwamba kwa kwenda kwake huko atafanikisha na watu watamjua Mungu ninayemwamini katika madhabahu? Ngoja niwaambie ushuhuda mmoja nilisoma mahali. Actually niliona kwenye TV kabisa. Billy Graham, wangapi wanamfahamu Billy Graham au wamesikia habari ya mhubiri fulani anaitwa Billy Graham? Nyosha juu zaidi kama unamfahamu. Sawa sawa, asante sana. Sasa hivi ni mzee sana. Hahubiri tena wala nini, amekaa tu. Amekaa tu anangoja siku ya kuondoka kwake. Wakati fulani wacheza movie wa Hollywood, hizi filamu hizi, Walimtunukia zile shahada ambazo wanatunukiana wacheza movie, na yeye wakamtunikia moja. Kwa akatakiwa kwenda Hollywood kwenda kuipokea kwenye ile red carpet ambako kunakuwa na ile star imeandikwa jina lake, Billy Graham, mwinjilisti wa kizazi hiki aliyevuta watu wengi duniani, ndio imeandikwa namna. Akasema hivi, yeye anashuhudia mwenyewe, akasema nikapigana sana rohoni mwangu, nikakataa, nikasema nikienda Hollywood kwa hao wacheza movie nitaliaibisha jina la Yesu. Umesikia wengine mmesema ni kweli. No. Akapigana kweli moyoni mwake, akasema nikamenyana, nikaomba, nikawa nafunga, naomba Mungu niende nisiende, niende. Mwishoni Mungu akaniambia nenda, kwa sababu nilikuja kwa ajili ya watu hao wa Hollywood wanaofanana namna hiyo. Anasema akamuuliza Mungu kwa nini aende? Akamwambia hivi, kwa sababu miaka utakapoishi duniani ukifa, watakuja watu Hollywood, vijana na vizazi vipya, wataangalia katika majina ya mastaa waliowahi kuishi, wataona Arnold Schwarzenegger, sijui nani nani, Billy Graham. He! Sasa kwenye Billy Graham watasimama pale, pameandikwa mhubiri wa injili wa kizazi kipi, kizazi hiki cha dunia hii, aliyevuta watu wengi zaidi duniani. Watataka kufuatilia kivipi mahubiri yake yakoje mpaka akavuta watu wengi namna hii. Watatafuta CD, wataweka, wakianza kuangalia watamjua Yesu kupitia ile star aliyoipata. Lakini vipi kama hakwenda? Sio star, hajulikani. Kwa hiyo akatii, akaenda, wakamkabidhi, wakamwandika, yuko kwenye kumbukumbu za wacheza movie Hollywood. Lakini movie yake ndio hii, kama hii. Hii hapa, ambaye starring Yesu namba 1. Ndio maana yake. Wanangurumo, tupate ufahamu. Mimi nawatamkia kupata ufahamu wa hali ya juu zaidi wa kutambua mafanikio yako yanakotoka. Unajua, unaweza ukawa unayapiga vita mafanikio yako wewe mwenyewe kabisa. Unasema hii lazima ni shetani kabisa kabisa, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Na kweli unamvunja Mungu mikono ya kukubarikia. Basi unabaki na maisha yale yale ya kila siku. Lakini Yusufu hata baada ya kufungwa, kusemwa vibaya, kuandikwa vibaya, bado Mungu alikuwa pamoja naye na akamuinua. Sasa tuangalie point namba 1. Yusufu aliwatafsiria watu ndoto zao. Point namba 1. Yusufu aliwatafsiria watu ndoto zao, akawaomba wamkumbuke katika mafanikio yao, lakini hawakumkumbuka. Point namba 1 ya mafanikio ya Yusufu. Kama nabii naye aliwatafsiria watu ndoto zao. Mungu alimpa ufunuo wa kutafsiri ndoto. Aliwatafsiria watu ndoto zao, akawaomba, akawaambia hivi, ndugu yangu, wewe uko kwenye serikali ya Farao, mimi niko gerezani, umenifuata, nimekutafsiria ndoto, lakini mimi ni mfungwa, japo ni mtumishi wa Mungu. Naomba ukienda kwenye serikali hiyo ya Farao usinisahau, unikumbuke, nitaje kwa Farao ili nitoke huko. Yule bwana alipofunguliwa sawa sawa na tafsiri ya Yusufu, kafika kwenye cheo chake, kawa kweli mwenye cheo, kamsahau Yusufu. Ndivyo watumishi wa Mungu mara nyingine tunavyokuwa. Unawasaidia watu wengi katika mahitaji yao, wanaenda wanarukaruka kama ndama, wanakusahau, wanasahau kazi ya Mungu, wanasahau kila kitu unachokifanya. Lakini ninyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu aliyewafanikisha katika kila kitu. Soma ule mstari, Mwanzo 40.
Mwanzo 40 mstari wa 9. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake.
Ndiyo.
Akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, Mstari wa 10, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia tafsiri yake ndiyo hii.
Sikiliza tafsiri yake sasa.
Matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku ya tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili,
Ukanifanyie nini? Endelea.
na kuomba ukanitaje kwa Farao.
Tena anasema nakuomba. Nabii amefungwa. Anasema nakuomba. Ukanitaje?
Kwa Farao.
Imeisha.
Bado mheshimiwa,
Mstari wa 15 malizia.
na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Ndio, mstari wa umeona? Twende mstari wa 23 sasa.
Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Umeona? Lakini ni mafanikio pia. Ni mafanikio ya aina yake. Unajua hapa kila mtu anamjua chura. Chura ukimpiga teke hujamuumiza, umemsaidia kuruka zaidi. Yaani ni kwamba kutoka ile hatua yake anavyokwenda, yani umempiga akaenda kule, anaanzia pale kuondoka. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo walivyotupiga mateke kwa kila jinsi, walitusaidia kufika huku tunakokwenda kwa mafanikio yetu zaidi. Kwa hiyo achana na watu wanaokupiga teke, wamekupa hatua moja maishani kukasogea mbele. Wametumia nguvu ya mguu kukusogeza wewe, ambaye kwa hali ya chura walifikiri kwamba huyu akafie mbele, kumbe ameruka tu tap, alafu anaanzia kule kuendelea mbele. Anzia hapo walipokutupa, nenda mbele, fanikiwa zaidi. Huyu mtu kamsahau Yusufu. Tuendelee mbele, twende point namba 2. Point namba 2. Point namba 2. Bwana alimkumbuka Yusufu mbele ya Farao. Powerful. Bwana Mungu Yehova yao alimkumbuka Yusufu mbele ya nani? Ina maana japokuwa yule mnyweshaji yule alifanyaje? Alimsahau Yusufu, lakini Bwana alimkumbuka Yusufu mbele ya Farao. Kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Yusufu alimuomba yule mtu, alimwambia hivi, ukiwa mbele ya Farao naomba unitaje ili nifunguliwe. Umeona hiyo point? Yule mtu hakumkumbuka. Lakini Mungu mwenyewe alicheza filamu hiyo kwamba Farao aote na yeye ndoto, akose mtu wa kumtafsiria, aitwe Yusufu, ili yule mnyweshaji asije akapata utukufu kwamba unajua nilikutoa mimi kule gerezani, ili Mungu tu apate utukufu kwamba Mungu alisababisha Farao aote ndoto, akosekane mtu wa kutafsiri, aitwe Yusufu kutoka gerezani, amtafsirie Farao, na kuanzia hapo awe ameukata moja kwa moja maishani. Haleluya, mpe Bwana makofi zaidi. Awe amefaulu kabisa. Ndivyo Mungu atakavyokufanyia namna hii. Tusome Mwanzo 41.
Tuanze mstari wa 8 sasa, twende mpaka 40.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri.
Yaani kwa maneno mengine wewe mwenyewe utaanza tu kuanzia mstari wa kwanza, kwa sababu ndio inaeleza ndoto na hivi, na hapo mbele itarudiwa kidogo ya Farao. Mimi naenda kulingana na muda. Sawa? Tuanzie hapo. Farao hata asubuhi yake akafadhaika. Twende.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri
Waganga wote wakaja.
na watu wote wenye hekima walioko.
Maana viongozi wanachojua ndio hicho. Kitu cha kwanza kuita waganga na wachawi. Ndio, yani ndio, na nilisema mimi nikatoa unabii hapo. Nilisema wakifanya mambo haya, wanaofanya mambo ya waganga wataibishwa katika hizi chaguzi. Wataibishwa tu. Unajua nini? Aibu. Kitu cha aibu si mnakijua lakini. Yaani unafika mbele ya watu unapata aibu fulani. Unaondoka ukiwa umeaibika. Sasa mimi nilisema hilo neno, tayari linachukua mkondo wake. Na mimi naendelea na neno hapa. Sababu hiyo ndio kauli ya serikali tukufu ya ufalme wa mbinguni. Na kwa hiyo akaita waganga wote wa Misri na watu wengine wenye hekima. Endelea.
Farao akawahadithia ndoto yake,
Akawahadithia ndoto yake.
wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema,
Eti ndio hapo anajidai saizi. Msikilize huyo naye, yuko hapo kwenye hicho kikao cha watu wa Ikulu. Muoga! Anaogopa kusimulia matendo makuu Mungu aliyomfanyia mpaka litokee tatizo. Endelea.
nayakumbuka makosa yangu leo. Farao akawakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa wakuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamtafsiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu.
Sema ndipo Farao. Akamwita.
Yusufu. Wakamleta upesi kutoka gerezani.
Ndio.
Akanyoa, akabadili nguo zake.
Haya, sasa hapo mwanzo wa mabadiliko umekuja. Hapo mwanzo wa mabadiliko sasa na wewe katika maisha yako umekuja. Pale ulipoonekana si kitu, ni wakati sasa Bwana anakuambia nyoa sasa, badilisha nguo, tokeza sasa. Haleluya. Akanyoa.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Ndio.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna aliyeweza kunifasiria, nami nimesikia habari zako.
Wala hakuna aliyeweza kunifasiria. Yaani ilikuwa ngumu kweli. Na specialist ni wewe. Sitafsiri zaidi hapo. Hapo sitoi tafsiri zaidi hapo, nadhani umeelewa. Ilikuwa ngumu kweli. Nimewaita hawa wapunga pepo, nimeenda kwa waganga wa kienyeji, imeshindikana. Lakini naamini kwenye madhabahu hii hapo uliposimama. Endelea.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba
Nami nimesikia habari zako ya kwamba
usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Safi kabisa.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasini. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda, Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliondoka wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. Walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali walionekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamka. Kisha nikaona katika ndoto yangu, natazama masuke saba yanayotokeza katika bua moja, mema yamejaa. Na tazama, masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake.
Hakuna aliyeweza.
Mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndipo nilipomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Hiyo ni tafsiri ya ndoto hiyo sasa.
Kisha kutakuwa miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa iliyokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalihimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima.
Kwanza sikiliza. Sasa Farao anapewa sasa ushauri. Tafuta sasa mtu wa hekima. Endelea.
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
Ndio.
Farao na afanye hivi. Tena akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii mema iliyo wakaweka akiba ya nafaka.
Anampa na mikakati kabisa namna ya kufanya. Endelea.
Ya nafaka mikononi mwa Farao, akakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula na kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake.
Farao anawaambia watu, sikiliza neno analowablow nalo. Endelea.
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye?
Yaani maana yake ninyi wote ni wapumbavu. Yaani hiyo ndio jamani, hiyo ndio maana ya hilo neno hapo. Wewe fikiria, huyu rais kaita mawaziri, wabunge, nani nani, waganga wa kienyeji, wapunga pepo, pamoja na viongozi wa dini mbalimbali. Nabii yuko gerezani. Aliposimama nabii baada ya kutoa ile tafsiri, kamaliza tafsiri. Kwa maneno mengine anasema, mheshimiwa, sasa mnaweza kunirudisha gerezani, nimeshamaliza kazi yangu. Nafikiri kama hapo hapo kabla hujaondoka, jamani, bunge lote na watu wote hapa, tupate wapi? Endelea.
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Aha. Ndivyo watu watakavyouliza ofisini kwako. Ndivyo watu watakavyouliza katika shughuli zako zote, katika ngazi mbalimbali unazopita, kwamba tupate wapi mtu kama wewe.
Ambaye roho ya Mungu
Iko ndani yake.
inakaa ndani yake. Hebu endelea.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha.
Kabla ngoja kidogo nigonge msumari mmoja nimeuacha. Tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu, mwenye akili, mwenye roho ya Mungu kama huyu? Viongozi, hebu angalie, wapiga picha viongozi wote wamekaa tu wanamwangalia. Watu wa staili mbalimbali. Unajua watu wa kiserikali wa staili mbalimbali wanamwangalia. Hawana majibu. Kwa maneno mengine, ninyi viongozi mlipaswa kunisaidia, na nyie wapunga pepo nimewaita hapa nyie hamnisaidii kitu chochote nyie. Sasa anamgeukia nani sasa? Yusufu. Hapo hapo kwa mamlaka yake. Soma hiyo habari.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Ndio. Rudia tena hapo, ni patamu mno, nataka kila mtu apasikie. Kwa kuwa
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote hayo, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
sikiliza hapo. Yaani mbele ya viongozi wake wote anawaambia ninyi ni wapumbavu. Na hapa jamani, kati yenu hakuna mwenye akili kama mtu wa Mungu. Wewe ni mtu mwenye akili. Niliwaambieni siku zote mwanangurumo ni watu wenye akili. Niliwaambia siku zote, lakini niliwaambia wanangurumo ni watu wenye akili, wenye busara, wenye maarifa, wenye hekima. Daka hilo neno, litaje kwa watoto wako, litaje maishani mwako, litaje kila siku unapofanya shughuli zako. Litaje hilo neno. Endelea.
Mstari wa 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
Mstari wa 40 ana conclude, anamaliza hapo. Anasema basi,
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
yani wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Moja. Kwanza kumbuka maneno ya nyumba ya Potifa. Aliambiwa atakuwa juu ya nyumba ya Potifa kasoro nani? Yani umesahau mara hii. Kasoro? Sikia hapa tena inakuja hiyo ingine hiyo. Katika ngazi ya juu zaidi. Rudia tena.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Ndiyo. Kwa neno lako, yani bila neno lako haiwezekani. Kwa neno lako watu wangu wote watatawaliwa. Endelea.
Katika kiti cha enzi
Ila endelea. Katika
tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
ili asije akamzidi kidogo hapo. Inabidi aweke kidogo nafasi. Katika kiti cha enzi tu mimi ndo nitakuwa mkuu. Basi juu yako. Lakini kuanzia miguuni kwangu nchi ya kwako hiyo. Mimi nitakuwa nasafiri duniani kuangalia mambo mengine. Wadhifa Yusufu amepewa baada ya mapito ya uchungu namna hiyo. Ndivyo Mungu anavyokubarikia wadhifa hata kama hauuoni kwa macho hivi sasa. Mungu anakubarikia wadhifa fulani. Daka hilo neno kabisa. Point namba 3. Yusufu aliwekwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Baada ya kupita gerezani kote na mateso yote aliyopata, Bwana hatimaye amemweka Yusufu kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri, yani mkuu wa nchi, yani kwa upande wa waziri mkuu wa kila mtu aliyeketi siku ile pale ndoto ilipotafsiriwa. Yani ina maana baada ya mfalme kiti chake kilivutwa kikawekwa karibu na mfalme, wengine wameketi chini, kikawekwa hapo. Wakaanza kumwangalia mtu kutoka shimoni alikotupwa na ndugu zake hadi gerezani hadi ikulu, ameketi karibu pembeni na rais. Surely nafasi yako katika maisha sio ndogo. Mungu atakubarikia katika biashara, utainuka, utafika mahali ambapo utaenda nafasi na nchi na sehemu ambazo hujawahi kwenda kwa sababu ya Upako huu ambao umeuamini. Atakuketisha na watu fulani ambao utasema jamani, sikutegemea kama siku moja fulani angenipa mkono na kuniomba ushauri. Atakubarikia namna hiyo. Fikiria ushuhuda wa yule dada yule Angela yule, ameshuhudia. Hivyo ndio Mungu anavyotaka kufanya. Point namba 3 nimekuambiaje? Yusufu aliwekwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Tusome 41, tuanze mstari wa 41. Hapo 41 hapo mpaka 49. Twende 41 mpaka 49. Twende.
Farao akamwambia Yusufu.
Sasa sikiliza sasa matamko makubwa makubwa yenye mihuri. Tunaingia sasa kiserikali rasmi. Yaani huyu Farao yeye hajali kama serikali yake itamlaumu kwa uamuzi aliyoufanya na hata juta. Ona sasa matamko yenye mihuri hayo hapo. Anza.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Akamwambia Yusufu, Umeona cheo cha kwanza hicho? Nimekuweka juu ya nchi yote Endelea.
Ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake.
Rudia tena hapo patamu kweli kweli.
Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake.
Akavua nini eti? Ehe.
Na muhuri mkononi mwake.
Yaani kuna pete ile ya muhuri. Unajua zamani wafalme walipokuwa wanatawala ilikuwa hivi, mfalme anavaa pete fulani kubwa kweli kweli hapa. Hii pete kubwa kwa huku inakuwa na ile nembo ya serikali. Nembo ya serikali kwa upande huu unaonekana. Kwa hiyo anapofika mahali ukiletewa kipande cha karatasi kwa mfano umeletewa kipande cha karatasi namna hiyo, ukaambiwa hii ni taarifa kutoka Ikulu, lazima uigeuze kwanza uangalie kama ina muhuri. Na muhuri wenyewe sio wa wino, karatasi imebonyezwa bonyezwa, ndio ile siku hizi tunaita seal. Lakini zamani katika enzi za kifalme ilikuwa kwenye mkono wa mfalme pete kubwa. Kwa hiyo alikuwa anaigonga namna hii. Angalia hapa. Nikuonyeshe mfano. Baada ya kuwa ametamka jambo, imewekwa mbele yake, anafanya hivi. Alafu anagonga hivi. Yaani akishapigiza hivi, utaona pale maandishi yametoboa karatasi. Unajua hii ni kauli ya mkuu wa nchi. Ndio maana yake. Sasa kuonyesha amempa hayo mamlaka, Potifa atakiona kwa kweli. Na wale ndugu zake kule waliomtupa shimoni wale wataanza kutafuta mahali pa kujificha. Yaani utashangaa hapa mwisho habari inavyosoma kwenye Biblia. Angalia, Potifa anaangalia hilo tukio. Farao anavua pete ya kwake, mamlaka yake, yani neno ambalo ameliidhinisha rais wa nchi. Farao anavua ile pete, anamwambia Yusufu, njoo hapa. Ananyanyua kidole chake, anamvalisha, kwamba mamlaka ya ule muhuri wa tamko la nchi kimaamuzi ya kitu chochote
Amen.
nimekupa. Amemvalisha hiyo moja. Endelea. Hiyo moja hiyo kwanza. Hiyo moja hiyo. Hiyo ni moja. Endelea.
Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu.
Ehe.
Akamvika mavazi ya kitani nzuri
Aya, mbili hiyo.
na kumtia mkufu.
Ngoja twende hatua kwa hatua. Maana jamani kuna vitu vingine tusiende haraka namna hii. Lazima tu relax, tufurahi kwa sababu haleluya. Tumalizane na hili somo vizuri, tupokee hizi baraka, tujue Mungu atatutendea mema, watu watatusahau kabisa kwa yale mema. Yaani utakatiza mbele ya mtu hata amini kwamba ni wewe. Itabidi kama ana gari aendeshe kwa nguvu, atangulie mbele ya kuangalie tena unavyokuja kwa mara ya pili, kwamba nimeona sawa sawa au macho yangu yanahitaji miwani sasa hivi. La kwanza, amemweka kuwa mkuu wa nchi ya Misri, kasoro kiti cha enzi cha mfalme. Mbili, amempa muhuri ya maamuzi, amemvalisha kwenye kidole chake. Tatu, amemvalisha nini?
Mavazi ya kitani.
Vazi la kitani nzuri, yani la kifalme.
Amen.
Yale mavazi ambayo ukivaa, yani lazima mtu asema hapana shaka huyu ni mfalme fulani. Kumbuka, sema vazi.
Vazi.
Rudia tena mpaka ukumbuke. Sema tena vazi.
Vazi.
Aha, unakumbuka kitu? Sema tena vazi. Unakumbuka chochote?
Amen.
Nini unakumbuka?
Kanzu.
Eh?
Kanzu aliyoshonewa na baba yake.
Eti kanzu aliyoshonewa na baba yake mara ya kwanza, ambaye ilisababisha ndugu zake wakamchukia.
Kanzu aliyoshonewa na baba yake. Wamchukie.
Sasa mbele ya macho ya Potifa, vazi la kitani safi.
Sawa.
Yaani nakuhakikishia kama Yusufu angeteremka atoke ghafla mikononi mwa Farao, akutwe anatembea barabarani ana ile muhuri ya mfalme, ile pete ile, na ana vazi, lazima angeonekana ameiba, kwa sababu watu wote tunajua yuko gerezani na anatakiwa tumsahau. Dakika chache umesimama mbele ya kiongozi wako wa kazi, anakuambia anaongea kama utani, lakini ndio mamlaka hiyo. Utakuwa katika hii ofisi, utaendelea na majukumu yote, na mshahara wako umeongezwa, na utapewa na gari ya ofisi. Yaani uko tu hujui ufanye nini. Unamwambia okay, unajua tunaanza kazi haraka sana. Mimi sasa hivi nasafiri naenda China sasa. Kwa hiyo utanipa taarifa kwa njia ya simu, sawa? Sawa, sawa bosi. Unatoka pale unaketi kwenye kile kiti, baada ya yeye kuondoka, hujui hata jinsi ya kukaa kwenye kile kiti. Unaanza kusema Mungu, hivi ni mimi? Sema Mungu amenisababisha kusahau mapito. Come on, ampe Bwana makofi ya nguvu zaidi. Ndivyo Mungu atakavyokuinua level hiyo. Amemvalisha kanzu ya kitani safi. Tuendelee tusiendelee? Alafu
Na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
yani jamani, kisha kuwa mstaarabu saa hiyo hiyo. Eti na mkufu tena wa nini?
Wa dhahabu shingoni mwake.
Wa dhahabu. Na dhahabu hiyo ni ya kifalme, kwa hiyo ni ile dhahabu ya ukweli. Yaani uhitaji ukivaa mtu kujua ile ni nini ile. Kutoka gerezani. Endelea.
Mstari wa 43. Akampandisha katika gari yake ya pili alilokuwa nalo.
Hawajasikia, ndio maana wamekaa kimya.
Mstari wa 43.
Angalia, kwanza angalia. Namba 1, amemweka kuwa mkuu wa nchi ya Namba 2, taja.
Misri. Pete ya muhuri.
Pete ya muhuri. Namba 3, vazi la kitani nzuri ya kifalme. Namba 4,
Mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
valisha mkufu wa dhahabu shingoni, mkubwa ule kabisa. Yaani ukiuona namna hii unajua huyu sasa ni kiongozi huyu katika hii taifa anavyokuja staili. Namba ngapi inakuja?
5.
5.
Akampandisha katika gari yake ya pili alilokuwa nalo.
Gari ya pili alilokuwa nalo. Kwa maneno mengine, gari ya kwanza ikiondoka ni ya mkuu mwenyewe. Gari ya pili usimtegemee Potifa. Itifaki hairuhusu, usimtegemee Potifa. Gari ya pili lazima iwe ni ya Yusufu. Na Potifa kama mkuu wa majeshi lazima awepo karibu na mlango wa Yusufu kuhakikisha kwamba Ameingia kwa usalama kwenye gari.
Yusuf.
Na lazima Yusufu atageuka kabla hajaingia, atageuka muangalie Potifa kidogo kwamba amenyooka vizuri au anakaa kwa namna fulani. Wakati anapompigia saluti anamwangalia namna. Unajua kama kiongozi kuna mambo fulani hutoi maamuzi haraka. Yaani huwezi tu kusema kwamba yani wewe unakuwa na busara, unaendelea na kazi zako. Lazima uwe na busara. Nenda kale kwanza kwa raha, kula nyara kwanza Mungu alizokupa. Furahi. Gari la pili la mfalme. Ehe, endelea.
Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
Ehe, wanasemaje? Viongozi wote wanapiga unajua katika serikali kuna ile hali ya kufuata itifaki. Hata kama mtu umpendi akishachaguliwa inabidi tu ukikaa pale ufanye au ugonge gonge deski namna hii.